Yes, bwana, mambo vipi? Tupo tena na mdada hapa. Mdada, mambo?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Taus Mohamed.
Taus Muhammad. Unasoma kozi gani na mwaka ngapi?
Environmental Science mwaka wa 4.
Environment Science mwaka wa 4. Okay, ni mara yako ya ngapi kushiriki ma event kama haya Miss Ardhi?
Leo ni mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza, unaonaje ulivyofika hapa?
Kwa kweli nimeona mwitikio ni mkubwa na yani nadhani event yani imependeza. Sikutarajia kama itakuwa hivi. Ni event kubwa ambayo sikutarajia kama itakuwa na ukubwa huu.
Hem, tuambie tiketi yako kwanza ni VIP, VVIP au regular?
Tiketi yangu ni regular.
Ni regular. Woo, regular. Sio mbaya. Hem, tuambie wewe una kipaji gani?
Mimi natengeneza keki. Kwa hiyo kwenye mashindano haya nimeshiriki kama best cake maker ambao tupo wawili. Na
Unaonaje huo mchuano wa watu wawili hao?
mchuano ni mkali,
Kitu gani ambacho kikufanya kwanza ukaingia kwenye keki? Yaani kwa sababu mimi hapa kwenye mandazi siendi ila kwenye keki.
kwa sababu nilikuwa napenda sana keki. Nilikuwa addicted sana kwenye kula keki, kwa hiyo nikasema kwa nini niwe nanunua tu keki? Kwani mimi siwezi kutengeneza kitu ambacho napenda? Kwa hivyo nikawa naangalia YouTube video mbalimbali hivyo, nikaingia kujifunza magroup tofauti tofauti, nauliza watu. Mwisho wa siku nikaingia darasani kusoma keki.
Kwa kumbe na keki kabisa umesomea. Mtazamaji anataka kuona, mtazamaji unamuona hapa? Kwa hiyo keki kabisa ukaamua usomee.
Ndio nilienda kusoma, maana niliona nimejifunza YouTube na maelekezo ya watu, lakini nikaona kuna vitu vingine nitakuwa napelea.
Okay.
Yaani siwezi kupata vitu vyote kutoka mtandaoni. Kwa hiyo nikaenda kusoma.
Wewe brand yako inaitwaje?
Tea Taste
Tea Taste. Inapatikana wapi pia?
Survey.
Survey. Na mtandao wa kijamii?
Mtandao wa kijamii Instagram natumia teataste_cakes.
Okay, na namba ya simu kama hutojali, kusudi kama mtazamaji anaangalia video hapa anatamani apate keki kutoka kwa mshindani hapa, atuambie.
Namba yangu ya simu inapatikana WhatsApp pamoja na kawaida 0685 033 544.
Ila naamini mpaka unakuja unakaa mshirika kako fulani unatamani kashinde kengine kwenye masuala mengine. Hebu tuambie ni nani wewe?
Napenda kuna content creator anaitwa, yani kwa jina lake la umaarufu Sozo. Natamani sana ashinde kwa sababu kazi zake ni nzuri. Ana kazi nzuri sana, yani sijui nisemaje, ni very creative.
Okay, thank you. Then go and enjoy the event. This is Miss Ardhi 2024. Bana usipange kukosa. Kama ni mara yako ya kwanza kutembea, nikwambia usisahau kusubscribe, kulike na comment ili mambo yaende viral viral. Nina jamaa mwingine hapa. Karibu. Continue. Yes bro, karibu sana kwenye LED carpet ya Miss Ardhi 2024.
Asante sana.
Mtazamaji natamani ajue naongea na nani usiku wa leo.
Kwa majina naitwa Cosmas Peter, natokea kozi inayoitwa CSN Computer System and Networks.
Computer system. Wewe umekuja hapa kama nani?
Mimi nimekuja hapa kama mtu ambaye nimekuja kushuhudia mashindano ya Miss Ardhi and Talent.
Ya Miss Ardhi. Okay, wewe niambie, ushawahi kushiriki Miss Ardhi before kushiriki tu kwa tukio?
Oh no, hii ndo first for the first.
Umeonaje haya maandalizi ya hii event nzima jioni ya leo?
Mambo ni moto, mambo ni bam bam, yani mambo
Mambo yako safi kabisa. Naona umevaa fulani hivi. Kuna mtu alikushauri uvae hivi au ni wewe tu mwenyewe ulikaa pale?
it's me, my official ni designer.
Oh, wow, official design.
Designer mwenyewe kwamba unaniona na mtu naingana naye au mtu naendana naye hapa, niko mwenyewe. Yes.
Okay. Asante sana. Una kipaji?
Yeah. Kipaji changu mimi ni entrepreneur, yani mimi ni mfanya biashara.
Kwa hiyo hata hapo ushaona fursa hapa za biashara.
Yes, nishaona fursa kwa sababu mimi ni nauza magari, ni dalali wa magari, nauza magari used na nauza magari mapya from Japan. Kwa hiyo kama unahitaji magari, it's me. Na export na nauza yale ya Tanzania, ambao kwa IG yangu naitwa Dalali Bonge. Dalali Bonge ambaye inapatikana Ardhi University. Ukiingia pale ukisearch Dalali Bonge inapatikana Ardhi University, nauza magari bei poa sana, mpaka 2,500,000 utapata magari.
Okay. Bana, ukimfuatilia mitandao ya kijamii anapatikana kama Dalali Bonge, utapata magari used hapa Bongo, lakini pia ana export, ana import mzigo wa magari Bongo.
Dalali Bonge.
Shukrani sana kwa time yako. Una neno gani la kwanza la kuambia watazamaji jioni ya leo?
Asante. Oh, leo nina neno zuri la kuambia watazamaji kwamba watafurahi, wataenjoy.
Kwa maana naona tu nje mambo yamekuwa haya, je, ndani mambo yako good?
Thank you kwa time yako bro, Mungu akubariki sana.
Okay.
Dalali Bonge kwenye moja na
Naitwa Safia Mrisho.
Nani?
Safia, Safia.
Safia, wao na jina zuri. Mbona umependeza hivi?
Asante.
Au umependeza. Hii gauni yako bei gani?
35,000.
Ah, 35,000. Utanielekeza. Mbona gauni kali hivi?
Ni machimbo machimbo tu huko.
Yaani umependeza sana, yani kama yani natamani hata ningekuwa yani nahitaji kujua zaidi maybe labda makeup yako, nywele, kiatu, ili watu wanaojua labda maybe wamependa na wenyewe watainfluencika kwenda sehemu leo.
Oh. Ah, okay, makeup ni just 20,000 kwa Zinena Cosmetics, anafanya hizo mambo. Pia ni viatu pia na yeye anauza. Anauza viatu na makeup anafanya.
Wow. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua ni kwamba wewe umelichukuliaje tukio la leo, yani na nini, yani unielezee vizuri kuhusu tukio la leo.
Tukio la leo ndo it's all concerning about watu wanapewa tuzo au tunaweza kumpata Miss Ardhi, mwenyewe nasoma Ardhi. So I'm very excited, yeah. Very
Kwa hiyo yani ni umekuja kwa sababu ya chuo chako, umekuja tu umeinfluencika yani au umetamani kuja au umeshauri, yani nielezee ni kipi kilichokufanya ufike?
First of all ni kwa sababu ya chuo changu of course. Then pia my friends wengi wana contest. Kwa hiyo nimekuja kuona wanapopokea tuzo zao.
Unajua sasa kuna watu wengine wanakuwa wanachukulia labda kwamba kwa sababu ni ardhi, unajua kinasifika kwamba chuo kile ni kigumu, labda hasa wewe unaambia nini watu ambao wana mtazamo hasi kulingana na mambo ya urembo au naanza creativities na academic?
Hapana, wasichukulie hivyo. Ndio ni kigumu haswa, lakini urembo napo tupo vizuri, tupo vizuri.
Kwa hiyo upo vizuri, maana mwenyewe upo vizuri.
Niko vizuri.
Na unatuahidi nini?
Watarajia makubwa kutokea chuo cha Ardhi, other events pia zitakuwepo, vitu kama hivyo.
Asante sana bana, naomba nikumbushe taji lako.
Safia
Nilikuwa na dada Safia hapa kutoka chuo cha Ardhi. Yeye ni mmoja kati ya memba ya ndugu yake, anashiriki katika mambo ya creativity. Anashiriki creativity wa nini?
wa Best Cake Maker.
Wow, best cake maker. Kama mnakula sana keki.
Sana sana.
Hongereni sana. Haya, asante.